Kuangalia movie muda wowote mahali popote. Mule ndani ya app ya SWAHILIFLIX kuna movies nyingi sana zimo mule, na pia kama tunavyojua kiu ya wananchi ni kuweza kuona zaidi na zaidi, tunafanya vizuri zaidi, na sisi ndio maana tunaongezea zaidi. Tumewaletea tamthilia nzuri. Tunapoongelea tamthilia PANGUSO, nadhani wenyewe mnaelewa ni tamthilia ambayo inatetemesha Tanzania hii. Kwa hiyo tunafurahi sana kuweza kuwa karibu na watu wa PANGUSO. Asanteni sana. Labda nimkaribishe Jimmy Mafufu aweze kutuambia kuhusu tamthilia yake.
Haya. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Majina yangu naitwa Jimmy Mafufu ama Mwamba wa Nyanda za Juu Kusini, na mimi ndiye producer wa series hii ya PANGUSO. Tunapoizungumzia PANGUSO, tunazungumzia moja ya tamthilia ambayo kwa nchi ya Tanzania zimefanyika nyingi, lakini yenye ubora wa series ya PANGUSO haijatokea. Watanzania ni mashahidi na tumekuwa tukipata simu nyingi kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tunao wenzetu wanaozungumza Kiswahili duniani kote ambao wangetamani kuiona tamthilia hii, na tunao Watanzania ambao wangetamani kuipata tamthilia hii. Sisi tulipokutana na wenzetu wa SWAHILIFLIX tukaona huu ndio wakati wetu wa kuipeleka tasnia ya filamu duniani kote, kwa sababu kwa Afrika Mashariki app kubwa na inayofanya vizuri ni SWAHILIFLIX, na ukiwa producer mzuri na mkubwa unatamani kufanya kazi na chombo ambacho kitakupeleka mbali zaidi. Lakini ni kwa ujumla wake nieleze kidogo hii PANGUSO. PANGUSO ndio tamthilia ya kwanza Tanzania ambayo inaakisi maisha ya Watanzania wenyewe. Unajua leo tumekuwa tunatengeneza kazi nyingi ambazo inapokwenda kwenye nchi nyingine inafananishwa na vitu vilivyoko kwenye nchi hizo. Kwa hiyo hata wale wenzetu ambao waliondoka zamani nyumbani, ambao hawajaona nyumbani kwao siku nyingi, wanapoona hizi kazi wanakuwa ni kama wanaangalia maisha yao wanayoishi kule. Lakini PANGUSO itawarudisha diaspora kwenye nchi zao, itawarudisha Watanzania walioko kwenye nchi nyingine kwenye nchi yao, itawarudisha Wakenya kwa sababu utamaduni wa Kiafrika unakaribiana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba mahali popote mtu yoyote alipo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 ana uwezo wa kuiangalia tamthilia namba 1 Afrika. Nasema Afrika kwa sababu PANGUSO sio kitu cha kawaida kawaida, ni big project, haya sio maigizo. Na imekuwa kawaida producer wengi wanapoenda kutengeneza mambo wamekuwa wezi wezi, majizi. Yani mtu akipewa hela za kutengeneza kazi anatamani aanze kunufaika yeye. Kwenye PANGUSO haikuwa hivyo. Lakini ukiachilia hilo, PANGUSO imekusanya waigizaji wengi wakubwa kwa wadogo. Kwa mfano, tuna muigizaji ambaye kwa waigizaji wa Kiswahili wa Uswahilini yeye ndio namba 1 kwenye nchi, anaitwa Shamsa Ford. Watu watakutana naye kwenye series hii. Kuna mchekeshaji nguli kutokea kwa kina Harmonize, Tabu Mtingita, watu watakutana naye kwenye tamthilia hii. Lakini yuko Ashaboko. Ashaboko ndio mchekeshaji mwanamama Afrika Mashariki ambaye hana wa kumfananisha naye, tunaye kwenye tamthilia yetu. Tunao vijana wengi, tunaye mwigizaji bora sana anaitwa Ahmed Shifta, tunaye kwenye tamthilia. Tunaye Romy Jons, kaka yake na DIAMOND PLATNUMZ, tunaye kwenye series hii. Kwa hiyo nafikiri sasa unaanza kupata picha hii ni series ya namna gani. Tunaye mwigizaji bora wa kike Afrika anaitwa Grace Mapunda, Mama Kawere. Tunaye Mary Mtemi, Doris. Tuna waigizaji wengi ambao ni wazuri na wamefanya makubwa kwenye series hii ya PANGUSO. Lakini tunao waigizaji ambao ni wa kawaida wenye vipaji ambao ukiwaona kwa mara ya kwanza utatamani kuwaona tena. Tunao wakina Kiduku, tunao wakina Tangazo, ni waigizaji mahiri. Kwa hiyo PANGUSO ni mseto wa waigizaji bora wakubwa kwa wadogo ambao wameungana kutengeneza huu mradi. Kwa hiyo niwaombe sasa Watanzania wenzangu ambao mko mahali popote Uswahilini wapi, kwa sababu hii ndio series yenu.
Humu hamnaga mambo ya mapodapoda. Hii ndio series yenu. Unaweza kuitazama series hii kwa shilingi 1000 tu. Si ndivyo bosi?
1000 siku nzima,
1000 siku nzima.
masaa 24.
Masaa 24. Sasa kwa masaa 24 unaweza kulipia shilingi 1000 na unaweza kwenda Play Store ama App Store ukadownload hii SWAHILIFLIX na kuingia ni rahisi sana. Unajua kuna maapp mengine yani unavyoingia ni mpaka uende tuition ukajifunze ukafanye nini, lakini SWAHILIFLIX ukisha download tu yenyewe inakueleza ni namna gani unaweza kuingia. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mnaonisikiliza, na niwaombe ninyi wanahabari. Maana yake ndio hapa hapa pa kuambia. Niwaombe badala sasa ya kueneza yale mambo ya mapicha ya wale wanakaaga uchi uchi, wanatumiana tu video tu uchi uchi, enezeni kazi hii, kwa sababu PANGUSO ni elimu ndani ya burudani. Watu wanahitaji kuburudika, lakini wanahitaji kupata elimu. Sasa tusizipe nguvu vitu ambavyo vinaenda kubomoa zaidi jamii kuliko kuielimisha. Kwa hiyo niwaombe wanahabari, habari hii ya PANGUSO iende mahali pote, kwa sababu Watanzania wa Afrika na wenzetu walioko nje ya Afrika wanatamani kuiona series hii ya PANGUSO.